Yes, karibu sana hapa tuzungumze soka. Leo niko na brother hapa Dominic Salamba, tunazungumza kuelekea michezo ya CAF Champions League, hasa upande wa Young Africans dhidi ya JS Kabylie. Nafasi ya Young Africans kufuzu hatua ya robo fainali msimu huu 2025-26 iko vipi? Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Brother Dominic Salamba, habari bwana?
Niko vizuri ndugu yangu.
Kitambo sana tujaongea.
Ni muda mrefu hatujaonana, lakini nafikiri ni majukumu. Ndio.
Moja kwa moja tuende kwenye pointi kuhusu vile ambavyo Young Africans nafasi yake ipo kufuzu hatua ya robo fainali, wakiwa bakiwa mchezo mmoja wa mwisho ambao ndio kwa mchezo wao wa hatma dhidi ya JS Kabylie pale visiwani Zanzibar. Unaiona nafasi ya Young Africans kufuzu kutokana na aina ya group vile ambavyo lilivyo?
Nafasi iko wazi. Nafasi iko wazi, kundi lina timu nne. Zinatakiwa ziingie timu mbili. Na timu itakayoingia ni ile ambayo itakuwa imekidhi vigezo, whether ni point, goal difference au kwa mujibu wa kanuni za CAF. Kwa hiyo mpaka saa hizi timu pekee ambayo ina access ya kucheza robo finali ni timu moja tu ya Ahly, na Ahly ana mchezo mmoja dhidi ya FAR Rabat na Yanga na mechi moja dhidi ya JS Kabylie. Kwa hiyo chochote kinawezekana kutokea. Kwa hiyo uwezekano wa kufuzu ni asilimia 50/50. Ukisema Yanga akishinda kule watatoka sare, maana hata kule anaweza kashinda huko akatoka sare. Kwa hiyo hichi ni kwamba ni mechi ya maamuzi ambayo itawataka wao waweze kucheza na kupata matokeo pasipo kuangalia upande mwingine. Mtu mwingine ambaye atakuwa ameongea tofauti, maana sasa inakuwa unaongea kwa mapenzi na sio mpira unavyotaka. Mara kadhaa tumeshuhudia mechi, kuna mechi moja miaka nyuma ilikuwa ni mechi ya Yanga na Mtibwa, inatakiwa Yanga apate sare tu ili aweze kuchukua ubingwa, lakini Mtibwa akapata matokeo mechi ya mwisho. Yaani Yanga bila apate sare, Mtibwa anatakiwa kushinda Morogoro Jamhuri, lakini Yanga alikuwa chuma 2-1 akaweza kuacha ubingwa. Tushuhudia mechi kadhaa, Man City anacheza na West Ham, Man U sio timu gani kule wanawania ubingwa, inabidi Man City aweze kushinda kule, Man U atoke sare, dakika za mwisho Aguero anashinda, wanachukua ubingwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira mpaka pale ambapo itakuwa imetamatika, yule ambaye atakuwa amekaa juu ndio juu. Lakini kwa maana ya Yanga nafasi anayo, kama ambavyo FAR Rabat anayo, ni 50/50.
Na ushindi ambao aina yoyote au ushindi labda kuna magoli kadhaa ambayo inabidi Yanga ishinde ili waende kufuzu.
Ili kutengeneza mazingira mazuri apate magoli 2-0 na kuendelea. Afu kule matokeo ya Ahly aweze kupata ushindi wowote atakaopata, yeye anakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kufuzu.
Na tukiangalia Young Africans hivi sasa tunaona promotion kubwa wanaifanya kuelekea Zanzibar, kauli mbiu yao kwamba wanaenda kufuzu kwa kishindo hatua hiyo. Mara nyingi tumeona michezo ya mwisho ya Young Africans hasa msimu uliopita haikufanya vizuri. Hili unaliona kwenye uwanja wa nyumbani?
Sasa msimu uliopita walikuwa na kikosi kingine, malengo tofauti, na msimu huu wana timu nyingine, malengo tofauti. Kwa hiyo naamini kwamba kila kitu kina wakati, na mpaka inafika hatua wanasema tunafuzu kwa kishindo, maana yake wanaiamini timu yao. Na mimi nikiangalia ni miongoni mwa timu bora ambazo kama itashindwa kufuzu, binafsi itanisonesha kwa sababu kwamba tutegemea kuona kitu kikubwa katika michuano hii mbeleni, kwa sababu wana quality kubwa ambayo haistahili kuishia hapa. Kwa hiyo tulionayo nategemea uione robo finali au uione nusu finali, ili kuweza kuonyesha kwamba kuna kitu wamekidevelop kwa timu yao. Kwa hiyo nafikiri kwa uwezo walionao na timu yao na matamanio na utashi walionao wanaweza kufanya kitu. Wana kikosi ambacho kimeimarika, lakini kuna wakati lazima uweze kuhesabu, uweze kuheshimu mahesabu ya mashindano. Napenda kutolea mfano, ingetokea mechi ya 16 bora ni Morocco na Senegal, mmoja angetoka, no way, angetoka tu mmoja angetoka. Lakini angetoka si kwa maana kwamba ni mbovu au hana ubora, lakini ametoka kwa sababu amekutana na mwenzake. Kwa hiyo watu hata kwenye compare, huwezi ukaikompare Yanga na Simba. Hata nimeona watu leo wakija na staili mpya sasa kwamba timu ambazo zimefunga magoli mengi. Unajua, yani hiyo ni analysis ambayo ya mtu ambaye hajui namba, mtu ambaye hafanyi research. Unaona, unapozungumzia magoli unazungumzia kwenye kundi gani? Kama ungekuwa hapo kwenye kundi moja, sawa, alafu Simba mpata magoli 5, Yanga mpata magoli 2, ungesema Yanga hawako vizuri kwa sababu ambao umecheza nao wewe na mimi nifanye nini? Nimecheza nao. Sio, unanielewa? Lakini kundi la Simba ni miongoni mwa makundi mabovu ya msimu huu. Na lile kundi yoyote atakayepita pale hatavuka sehemu nyingine. Na lile kundi yoyote ambaye angepangiwa na kundi la Yanga, yaani yoyote ungemchukua JS Kabylie, ungemchukua FAR Rabat, ungemchukua Yanga, ile kundi angeongoza lile kundi. Kwa hiyo ubovu wao ndio umepelekea waweze kufungana magoli mengi. Kwa hiyo huwezi compare na kundi la FAR Rabat. Kule kundi la FAR Rabat kuna timu tatu kubwa ambazo kila timu ina sifa kuweza kufuzu, lakini mwisho wa siku zinatakiwa ngapi? 2.
Kwa hiyo lazima, kwa hata FAR Rabat akishindwa kufuzu, huwezi kumcompare na Esperance, huwezi kumcompare na Petro, huwezi kumcompare na Stade Malien kwa uwezo alio uonyesha. Kwa hiyo kila kundi, na ndio kaambia kuna kundi la kifo, kundi la kawaida. Kwa hiyo ni kwamba Yanga kundi lao lilikuwa ni bora na ni kundi bora. Ndio mpaka saizi ukiangalia inasubiriwa mechi ya mwisho waweze kuamua, lakini ushindani wake na mazingira yake hayako sawa na makundi mengine. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba wampata kundi ambalo limepatia challenge, na kama hawatafuzu itakuwa ni bahati mbaya, kwa sababu walikuwa wamekutana na kundi ambalo ubora ulikuwa na uwiana baina ya washindani wake.
Kama Yanga haitafuzu, tunaweza kusema itakuwa na deni, maana wana Young Africans wameanza kujitetea sasa hivi kusema kwamba kauli ya Rais Engineer Hersi wakati wanaelekea msimu huu ni hatua kucheza makundi, ndio ilikuwa malengo yao makubwa.
Afikiri haya ndio malengo ya klabu. Rais ndio msemaji mkuu wa klabu. So unaelewa? Alishazungumza, alizungumza kabla makundi haja. Maana ungesema pengine makundi yamepangwa, basi ameona makundi afanye nini? Ameogopa. So unaelewa? Kabla makundi kupangwa, sisi malengo yetu msimu ni kucheza hatua ya nini? Ya makundi. Na lengo limekamilika. Kinachofika hapa saizi ni ziada. Ni kama wewe leo uende ufanye kazi kwa siku shilingi 50,000, upokea atokee mtu akupe 50,000 nyingine, uweze kusema sitapokea, utapokea, ni ziada. Kwa hiyo saizi wanaanza kupambania malengo ya ziada ambayo hata akitokea kufeli hakuna atakayelalamika. Ila kuna watu wanasema wanaenda nusu finali. Si unaelewa? Sasa hao inabidi waanze kuulizana sasa. Unaelewa eh? Kuna watu wanaenda nusu finali wakatangaza nusu finali. Sasa hao ndio wakaa chini, nusu finali imeishia wapi? Ndio nafasi ya 4. Sasa hao ndio wana haki, na hata ukiwahoji unaweza ukawahoji kwa sababu walizungumza malengo yao yalikuwa nusu finali, na mimi nilikataa kwamba kwa usajili hamwezi kufika kokote, na imeweza kutokea. Kwa hiyo malengo ya klabu ya Yanga ilikuwa yako wazi kwamba hatua hii ni hatua ya makundi, lakini ikija nafasi ya kuweza kuendelea, unaendelea.
Kwa usajili ambao wameufanya msimu huu, ni kweli unaona ilikuwa ni Young Africans wanahitaji kucheza tu makundi?
Hapana, ndio nimekwambia kwamba ikitokea wameishia makundi itakuwa ni mpira utakuwa haujatendewa haki, na itakuwa ni bahati mbaya kama bahati mbaya zingine. Kikosi walichonacho si kikosi ambacho kina hadhi ya kucheza hatua ya makundi pekee. Okello mchezaji mkubwa mzuri, Damaro umeweza kumuona, wakina Depo umeweza kuona, wakina Pacome ni watu ambao umeweza kudiara, umeweza kuona wakina Baka ni level kubwa ya mpira ambayo tungetamani kuweza kuiona katika hatua ya mtoano, robo finali, nusu finali, hata finali. They deserve it. Yaani ukiambiwa Yanga acheza finali huwezi kustuka kwa kikosi ambacho wako nacho na uwezo walio na. Ndio maana hata kocha wa Ahly alizungumza kwamba hii timu naiona pengine inaweza kufika katika hatua za mbali. Sio kuzungumza tu, unaangalia quality ambayo umekutana nayo. Kwa hiyo binafsi ikitokea hawatafika hatua hiyo, ndio kale nilivyozungumza kwamba zitakiwa timu mbili bora ziweze kuingia, na wao walikuwa watatu, lazima mmoja aweze kuteremka au ili aweze kuendelea safari.
Sasa kwenye mechi dhidi ya JS Kabylie, nini ambacho pengine kinatakiwa kubadilika kutokana na michezo ambayo umeiona dhidi ya Ahly na FAR Rabat?
Matumizi ya nafasi. Changamoto kubwa ya Yanga ni kwenye matumizi ya nafasi, matumizi ya nafasi, matumizi ya nafasi, matumizi ya nafasi. Ndio changamoto ambayo imekuwa ikiwagharimu, na pengine leo tungekuwa tunazungumzia haya tunayozungumza, ingekuwa tunazungumzia kwamba robo finali atapangwa na nani. Kumbuka mechi ya JS Kabylie ya away, kumbuka mechi ya hapa yenyewe ya FAR Rabat, kumbuka mechi ya Ahly ya ugenini, kumbuka mechi ya Ahly hapa. Mechi zote Yanga wana create more than 4 to 5 chances, lakini mwisho wa siku hakuna kitu. Katika mechi zote hizo wametengeneza zaidi ya nafasi 16, lakini ambazo wametumia nafasi 2. Kwa hiyo kidogo inatia shaka, kwa maana kwamba wachezaji lazima waweze kuimarisha umakini wao na viwango vyao, kwa sababu huwezi ukamlaumu mwalimu. Mwalimu kazi yake ni kufanya timu iweze ku create opportunities. Sasa swala la kufunga ni swala la mchezaji. Dube amebakia na nafasi ufunge. Sasa mwalimu afanye nini? Ni wewe mwenyewe kukaa na utulivu wako, the same na wengine ambao wapo. Kwa hiyo binafsi nafikiri inatakiwa waimarishe kwenye hiyo eneo la matumizi ya nafasi ili pengine waweze kuscore na kuwa na uwezo mkubwa kupata magoli mengi ambayo yatawasaidia kuweza kwenda katika nafasi ambazo pengine walikuwa wanahitaji kuweza kufika.
Kwenye mashindano ya kimataifa kuna kitu labda kimebadilika baada ya maingizo mapya, yamesaidia chochote? Depu, Okello, Damaro.
Of course, Yanga ilikuwa imeanza michuano hii ilikuwa ina uoga kushambulia kwa sababu ya ilikuwa inakosa balance. Lakini baada ya kuja kina Damaro na kina Depu na kina Okello, timu imebalance, inaweza ikasimama katika rhythm yake bila kuwa na pressure yoyote ile. Ndio unaweza kuona wameenda Egypt, wameenda Morocco, wamerudi hapa, bado uwezo wao ni ule ule. Hata mechi ya mwisho hii nafikiri mimi binafsi ukiniuliza nitakwambia Yanga alifungwa kutokana na athari ya hali ya hewa. Mimi binafsi kwa experience yangu, kilichofanya Yanga apoteze mechi ya 1-0 sio uwezo wa FAR Rabat, sio kitu kingine, sio mbinu, isipokuwa ni climate change, ile hali ya hewa Haikuwa rafiki kabisa, haikuwa rafiki, haikuwa rafiki, haikuwa rafiki. Ndio ambacho kimefanya Yanga washindwe kupata matokeo ya ushindi katika mechi ile.
Mimi nikushukuru sana bwana brother Dominic.
Karibu sana.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo leo tumemaliza. Tumezungumza vingi sana kuelekea michezo ya CAF Champions League upande wa Young Africans, lakini pia Simba Sports Club. Tuachie comment yako hapo chini. Kama bado hujasubscribe basi gusa button ya subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kila ambapo tunakuwa tuna update hapa. Na udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika matawi yetu ambayo yanapatikana maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. Usiogope muonekano wa saluni zetu Unisex, huduma zote zinapatikana za kiume na huduma za kike katika saluni ya barbershop, lakini pia saluni za wakina dada. Tembelea pale Buguruni Rozana pale mkabala na kucheza polisi. Tupo pia pale Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Tuko pia Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Kigamboni tuko pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada. Pia tuko pale Mikwambe Maliasili na Tuangoma kwa Sako. Tembelea Instagram page @officialjrmtita_unisex. Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.